Bwana Yesu asifiwe. Sabato njema watu wa Mungu. Makambi 2021 Makabe. Asante sana, ni washukuru sana hiyo mchana huu wa leo. Niwaalike na kuwakaribisha sasa katika ibada ya neno la Mungu. Tutaangalia sana kitabu cha Ezekieli 37 fungu la kwanza na la mpaka 13. Tutakuwa hapo sana hapo. Mafungu mengine tunaweza tukaenda tukasoma, lakini tutakuwa hapo. Wiki zima tumekuwa tukishughulika na swala zima la mahusiano na Mungu wetu wa mbinguni. Bila mahusiano hatuwezi kuwa na amani, kama ilivyo katika familia kwa wanandoa. Mahusiano mazuri yasipokuwepo katika ile ndoa, matokeo yake yatakuwa ni vurugu na fujo, amani haitakuwepo. Na mwisho wa yote, ndoa hiyo inaweza kuwa kwenye hatari ya kuweza kupeana taraka. Vivyo hivyo hata kijana anayetafuta mchumba, binti anayetafuta mwenzi wake wa maisha, wanapokuwa kwenye uchumba wanaanza na mahusiano. Mahusiano hayo mazuri yanayowaongoza kwenye hatua ya kuweza kufunga ndoa na kuwa mwili mmoja ili waishi pamoja kama familia. Kwa hiyo kunakuwa na mahusiano hayo. Mahusiano yasipokuwa mazuri katika safari yao ya uchumba, chumba unavunjika. Chumba unavunjika. Chumba unavunjika. Kadhalika katika safari yetu ya kiroho, safari ya kiroho, ikiwa tunasafiri katika safari hii ya kiroho, kama hatuwezi kuwa mahusiano mazuri na Mungu, mahusiano yetu yanaweza yakavunjika. Hatuwezi tukafika pale ambapo ndio kusudi la maisha ya kiroho, kusudi la maisha haya ya kiroho ni kupata uzima wa milele. Lakini kama mahusiano yetu hayatakuwa mazuri na Mungu, hatuwezi tukafikia katika mwisho wa safari yetu. Tunaweza tukaishia njiani. Kwa hiyo mahusiano ni ya muhimu sana katika maisha yetu ya kiroho na Mungu. Na tumekuwa tukiangalia ni vitu gani vinavyoweza kusababisha mahusiano yakawa mabaya, mahusiano yasiwe mazuri. Tumekuwa tukiangalia. Lakini tumeangalia ni mambo yapi yanaweza kutusaidia mahusiano yawe mazuri. Bwana atubariki sana watu wa Mungu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa amani yako inayoendelea kutawala. Asante kwa ibada ya siku ya leo. Asante Mungu kwa sababu umetupatia kibali machoni pako tuwepo mahali hapa. Na asante kwa ajili ya kwaya zetu ambazo Bwana zimekutukuza kwa njia ya nyimbo. Sifa utukufu vikurudie wewe. Tunaomba Yesu sasa tunapokuwa kwenye ibada hii tunakuhitaji. Unitumie kama chombo, wewe utafsiri neno lako. Roho aliyeongoza katika kuandika neno hili katika wale waandishi, basi Bwana awe mtafsiri wetu. Kwa jina lako Yesu naomba na kushukuru. Amina. Ezekiel ni nabii na Mungu alimuita. Na Ezekiel alifanya kazi kwa wakati na kipindi ambacho kwa kweli ni kigumu sana. Lakini alisimama kwa sababu alikuwa ametumwa na Mungu. Na alifanya kazi kwa uaminifu kwa ajili ya taifa la Israeli. Fungu la kwanza anasema mkono wa Bwana Ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Somo linasema bonde lililojaa mifupa. Bonde lililojaa mifupa. Sasa Mungu anamchukua nabii wake, anamtoa nje, anasema katika roho, anamweka katika bonde. Lakini bonde hili lilikuwa ni bonde ambalo lina mifupa mingi. Mifupa, tunajua mifupa wote, mifupa, mifupa, mifupa. Bora angesema akanipeleka katika miili. Yani aone miili ya watu au maiti, zipo maiti angalau. Lakini anasema akampeleka katika bonde ambalo lilikuwa na mifupa, ni mifupa mitupu. Hakuna mishipa, hakuna nyama, kuna uhai, ni mifupa. Ndipo anapelekwa, anaenda kuonyeshwa. Mtu wa Mungu anaonyeshwa na Mungu. Fungu la pili anasema akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama ilikuwa mikavu sana. Hebu sasa sikiliza. Anasema ilikuwa mikavu, imekauka. Tuna udhoefu wa kuona mifupa. Na yeye akapelekwa katika mifupa iliyokauka, akaiangalia. Bwana ndiye anampitisha katika maono, katika njozi, namuonyesha. Fungu la tatu anasema akaniambia, mwanadamu, je? Akaulizwa swali. Mungu akamuuliza, Bwana akamuuliza Ezekieli, je, mifupa hii yaweza kuishi? Ilikuwa ni swali gumu sana kwa nabii wa Mungu. Yaani mifupa hii inaweza kuishi? Ni mifupa. Yaani bora angeona maiti, maiti zipo, maiti zipo, maiti zipo. Ndipo anaulizwa swali. Kidogo angalau akili inaweza ikaja na ukapata majibu kidogo. Lakini mifupa tena mikavu. Na ukavu wa mifupa unaonyesha ya kwamba ni ukavu ambao umechukua muda mrefu. Sio siku moja au siku mbili. Mikavu inaonyesha kwamba hii mifupa ilikuwa imekaa kwa muda mrefu. Na ndipo anaambiwa inaweza hii mifupa tena inaweza ikaishi. Nabii wa Mungu anasema, nami nikajibu, E Bwana Mungu wajua wewe. Haleluya. Huwa ninapenda nikisoma hapa naona unyenyekevu wa Ezekiel, unyenyekevu wa kurudisha sifa kwa Mungu. Anamrudishia sifa Mungu. Ananyenyekea mbele za Mungu kuonyesha ya kwamba jambo hili haliwezekani kwa mwanadamu. Hata kama alikuwa ni nabii, anaonyesha ya kwamba haiwezekani kwake na hajui lolote. Akasema, E Bwana Mungu, wajua wewe. Yaani Ezekiel alikosa majibu, hakuwa na jibu. Akasema hili ni Bwana mwenyewe, wewe ndiye unajua. Unyenyekevu wa pekee sana. Alijishusha, akamwinua Mungu. Katika maisha yetu wakati mwingine tumeshindwa kujishusha, tumeshindwa kumwinua Mungu katika maisha yetu, tumejiinua katika maisha yetu. Badala ya kumpa Mungu utukufu, wakati mwingine tumechukua utukufu ambayo hatukustahili sisi kama binadamu. Wapendwa, utukufu ni wa Mungu. Haleluya. Tunatakiwa katika maisha yetu tumpe Mungu utukufu.
Tumpe Mungu utukufu. Biblia inaendelea. Anasema akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Kwa hiyo anasema baada ya kuwa Ezekiel amempa Mungu utukufu, Mungu anapenda watu wanyenyekevu, watu watakaojishusha, watu ambao wataachana na kiburi, watu wasikivu walio tayari kusikia neno la Mungu na kutii. Mungu anawapenda na atawatumia. Lakini kama hatuwezi kuwa watii wa neno la Mungu, tukajifanya na sisi ni wajuaji, Bwana hawezi kufanya kazi pamoja nasi. Bwana anafanya kazi na watu ambao wamenyenyekea, wamempatia Mungu nafasi katika maisha yao, wamekuwa watiifu wa neno lake. Bwana anahitaji kufanya kazi na watu wake katika kipindi hiki cha mwisho. Wapendwa, picha hii au habari hii au kisa hiki katika kitabu cha Ezekiel ni picha. Ezekiel alipewa picha ya kielelezo cha watu wa Mungu wa Israeli, maisha ya Ukristo ya wana wa Israeli kwa kutumia kielelezo cha mifupa mikavu. Kutokana na anguko la dhambi, anguko la kiroho la wana wa Israeli, Bwana akamwonyesha kwa kutumia kielelezo na picha ya mifupa mikavu, akionyesha hali ya kiroho ya wana wa Israeli waliokuwa wametawanyika sehemu mbalimbali, wamekata tamaa katika imani, wamekosa matumaini, hawana matumaini, wameanguka katika dhambi kwa sababu wameshiriki dhambi za mataifa, wamejiingiza huko. Bwana anamuonyesha, angalia hawa watu wangu, hali yao ya kiroho ilivyo. Alafu ndipo anamwambia Ezekiel ndio anaenda kufanya kazi kwa watu hao. Anamwambia sasa, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la nani? La Bwana. Neno la Bwana. Neno la Bwana. Mifupa isikie. Mifupa mikavu itasikiaje? Iliyokauka itasikiaje? Lakini ameagizwa na Mungu kwamba sema. Unajua Mungu akisema, mwanadamu hupaswi kusema, bali wewe ni kufanya nini? Kutii. Mungu anaposema, mwanadamu ni kutii. Na huyu nabii sasa anapoambiwa, ni kweli anachukua hatua na kutii, maana anajua aliyesema ni Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, na ana uwezo wa kufufua. Nabii anatii. Fungu la 5 anasema, Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Kwamba Mungu anasema hii mifupa Bwana atatia pumzi ndani yake, na hii mifupa itafanya nini? Itaishi. Itaishi. Lakini fungu la 6 anasema, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Kuna wokovu hapa. Haleluya. Wokovu umepatikana. Na wokovu unapatikana kwa Bwana peke yake.
Lakini anasema wokovu huu unaoweza kupatikana, anahitaji watu walio tayari kwenda kutoa ujumbe. Haleluya. Hey. Mungu anahitaji watu walio tayari watakaotoa ujumbe. Haijalishi watu wametenda dhambi kiasi gani, watu wameenda mbali kiasi gani, watu wamemwacha Bwana kiasi gani, wakipatikana watu walio tayari kupeleka ujumbe, walio wanyenyekevu na watiifu wa neno la Bwana, Bwana atawapatia neno la wokovu. Lakini watu hawa ni wewe na mimi. Haleluya. Picha ya Israeli inakuja kwa kanisa la Mungu leo. Picha ya wana wa Israeli inakuja kwa kanisa la Mungu leo. Maisha yetu ya kiroho yakoje leo? Je, Mungu anapotuangalia anaona uhai ndani yako? Anaona uhai ndani yangu? Au nimekauka, nimekuwa kama mfupa mkavu? Mungu anapokuangalia, Mungu anaponiangalia, anaona niko hai. Nyama zimepukutika, mishipa imetoka, pumzi haipo. Maisha yangu ya kiroho yakoje? Maisha yako ya kiroho yakoje? Mahusiano yako na Mungu yakoje? Je, umemwacha Mungu, umeenda mbali? Je, umekata tamaa katika maisha yako ya kiroho? Je, tumaini halipo tena? Je, umejichanganya katika ulimwengu? Maisha yangu, maisha yako yakoje? Fungu la 7 nasema, basi nikatoa unabii kama nilivyoamuliwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenzake. Haleluya. Taifa la Israeli linaanza kurudi tena, wanarudishwa. Leo Mungu analipenda kanisa lake na Bwana analiongoza kanisa lake, anatupenda, na ndiyo maana anatuma wajumbe walio na ujumbe, ujumbe ambao wamekabidhiwa ili watuambie tumrudie yeye. Haleluya. Kambi lote tumekuwa na wachungaji na Bwana amewatumia kila mtu kwa namna yake kulingana na kipawa na kalama aliyonayo. Yote hayo ni kuturudisha kwa Bwana ili tujenge mahusiano mazuri na Mungu na tuendelee kuyadumisha mahusiano. Israeli sasa ambao wamekuwa mifupa, anasema tetemeko lilipotokea, ile mifupa ikaanza kusogeleana mfupa kwa mfupa. Sasa sijui ilikuwa ndio inaungana, sijui. Maana mifupa imetawanyika, sasa inaungana. Kamkono kako kule, kamguu kako kule, kakichwa kako kule, sasa vinaunganishwa sasa ili yatokee binadamu. Maisha ya kiroho. Anasema, twende tuangalie. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake. Nabii anapoangalia akaona mishipa tayari. Baadaye anasema nyama ikatokea juu yake, akaona nyama, akaona ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Yaani hivyo vyote vitatu vilifanyika. Mishipa ikawepo, nyama ikawepo, ngozi, akaonekana binadamu kabisa, lakini ambaye ni binadamu ambaye hana uhai ndani yake, ni maiti maana yake. Kaione maiti kabisa sasa, lakini haina pumzi ndani yake. Haiwezi ikasema, haiwezi ikatembea, haiwezi ikaona, maana hakuna pumzi ndani yake. Ni lisanamu liko hapo. Kama ambavyo tunaona ya kwamba wakati mwanadamu alipokuwa anaumbwa, Bwana alichukua udongo, mavumbi ya nchi, akatengeneza lisanamu.
Lakini akapulizia pumzi ya nini? Mtu akawa nafsi hai. Sasa hapa napo anamuonyesha Ezekiel kielelezo kile kile, kuonyesha jinsi ambavyo alivyomuumba mwanadamu. Ameunganisha mifupa hapo, lakini yule mtu yule sanamu ya mtu huyu au watu hawa hawaongei, hawafanyi chochote, maana wamekosa pumzi ya Mungu. Pumzi ya Mungu. Pumzi ya Mungu. Tunaweza kuwa washiriki tu wazuri, tunaweza tukawa tunahudhuria kanisani vizuri, lakini tukawa tumekosa pumzi ya nani? Ya Mungu. Waimbaji wazuri, wahubiri wazuri, lakini pumzi ya Mungu ikawa imekosekana ndani yetu. Fungu lile la 9, naomba tuendelee kwanza. Ndipo akaniambia, tabiri, utabiri upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapulizie hawa waliouawa wapate kuishi. Waliouawa. Wameuawa na nani? Wameuawa na nani? Biblia inamtaja muuaji mmoja ambaye anasema yeye alikuwa muuaji tangu zamani, naye ni Shetani. Kazi ya Shetani ni kuua. Anatuua kiroho kwa namna ambavyo yeye anajua. Anakuacha unaenda kanisani, lakini alishakuua kiroho. Yaani kiroho ulishakufa, ila unaenda wapi? Kanisani. Hawa nao waliuawa. Israeli walikufa kiroho. Hali ya kiroho ilikuwa mbaya. Anasema basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Jeshi kubwa. Baada ya pumzi, nabii alipopeleka neno la Mungu, akawahubiria, akawaeleza, anasema kwamba watu wakawa hai. Jeshi namna gani? Jeshi kubwa. Neno la Mungu lina nguvu. Na ndiyo maana katika kitabu cha Ibrania anasema lina makali kama upanga pande zote mbili. Ninaomba tufungue kitabu kile cha Ibrania. Usikilize mtu wa Mungu jinsi ambavyo neno la Bwana lilivyo na nguvu. 4 fungu la 12. Waibrania 4 fungu la 12. Maana neno la Mungu lina li hai. Bwana Yesu asifiwe. Tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Haleluya. Neno la Mungu lina nguvu, lina uwezo, kama tukiwa tayari kulisikiliza na kulipokea na kutii hili neno la Bwana. Lina uwezo wa kuumba upya. Hili neno ambalo Bwana alitamka kwa kuumba vitu, vitu vikatokea, maana ni kwa neno la Mungu vitu vyote viliumbwa. Na kwa neno hilo hilo Bwana lile lile lina nguvu na uwezo wa kutuumba upya. Haleluya.
Kinachohitajika kwako na kwangu ni unyenyekevu wa kuwa tayari kumsikiliza Mungu na kuwa tayari kupokea mausia ya Mwenyezi Mungu. Tuliona juzi kwamba neno la Bwana ni mausia. Katika kitabu cha Warumi 3 fungu la 2 ni mausia anayotuhusia sisi watu wake. Anaendelea anasema, twende fungu la 11. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba ya yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Mifupa kama nilivyosema ilikuwa inawakilisha nyumba ya nani? Ya Waisraeli. Picha hiyo, picha. Kielelezo wa taifa la Israeli linaelezwa kwa kielelezo cha kutumia mifupa mikavu, ikionyesha picha ya hali yao ya kiroho. Kwa hiyo walikuwa na hali mbaya ya kiroho. Lakini unamuona Mungu alivyo mwema, bado aliendelea kuwatafuta. Mungu hapendi mtu yoyote apotee, bali anataka watu wote wafikirie nini? Toba. Hata wewe Mungu anakupenda. Haleluya. Mungu anakuhitaji. Usikate tamaa, maana kuna wengine katika maisha ya Ukristo wamekata tamaa, wamepoteza matumaini. Tatizo nini? Dhambi. Anasema nimejitahidi, nikiomba Mungu anisamehe dhambi hii, nikiomba niache, nakuta tena narudia. Usikate tamaa, bado Yesu anakuhitaji. Na Yesu ndiye anaweza kukuwezesha kuishinda hiyo dhambi. Hatushindi majaribu kwa uwezo wetu, hatushindi dhambi kwa uwezo wetu, bali tunawezeshwa na Roho wa Bwana. Tunahitaji kuwa na imani na Mungu kama tulivyoona, kutii, kuwa na nia na kuwa na imani na Mungu wetu. Tumkabidhi Bwana maisha yetu, tumkabidhi Bwana mioyo yetu. Atakuwa faraja kwetu, atatupatia ushindi wa kutuwezesha kushinda dhambi. Lakini ukiendelea kuishikilia hiyo dhambi, hutaweza. Jana tuliona ya kwamba wengine dhambi zao zimetangulia, lakini wengine dhambi zao zinawafuata nyuma. Hawa ambao zimetangulia mbele ni wale ambao wameziungama dhambi zao, wamezipeleka katika kiti cha rehema, mahali alipo kuhani wetu mkuu, ambao tuliona ya kwamba tunapaswa kutembea kwa ujasiri, maana tunaye kuhani wetu mkuu ambaye anaweza kuchukuliana na sisi. Ungama dhambi zako, ni ungame dhambi zako. Usiwe na mashaka katika Ukristo. Bwana anakuhitaji. Hebu tuangalie kidogo katika kitabu cha Yohana wa kwanza 5 na lile fungu la 16. Yohana 5. Yohana wa kwanza 5 fungu la 16. 5 fungu la 16, Biblia, maandiko matakatifu yanasema, mtu akimuona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Iko dhambi iliyo ya mauti. Sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo dhambi ya mauti. Aha, kumbe dhambi unapotenda dhambi ni nini? Ni mauti. Dhambi yoyote unayoitenda ambayo mtu anaweza kaitenda, unapotenda dhambi Jua ya kwamba kile kitendo unachokifanya unasababisha maisha au kufa kiroho. Unaua hali yako ya kiroho. Mwili utaonekana uko mzima na unatembea na unaimba na unazungumza, lakini kwa ajili ya dhambi hiyo hali ya kiroho tayari umeiua. Dhambi ni mauti. Katika kitabu cha Warumi 6, utasoma kwa wakati, 6 fungu la 23, amesema mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Ndiyo, hata katika bustani ya Edeni tunaona kwa sababu ya kutotii neno la Mungu, hawakuliamini neno la Mungu, Eva akachuma lile tunda, na walikuwa wameambiwa wakila watakufa. Matokeo ya ile dhambi leo tunaona shida, mambo, matatizo. Kifo kiliingia kwa sababu walitenda dhambi. Dhambi mshahara wake ni mauti. Unapoendelea kutenda dhambi, unaikaribisha mauti katika maisha yako ya kiroho. Unaanza kutengana na Mungu. Katika kitabu cha Isaya 59 fungu la 2 tuliona dhambi zenu zimetufarakanisha na Bwana, hata hataki kuona uso wetu. Ni nini? Ni maovu. Dhambi ni mbaya wapendwa. Dhambi ilimfarakanisha Mungu na wana wa Israeli, taifa teule. Dhambi hata leo, kanisa la Mungu leo, Bwana anakusudia kuliona kanisa lake katika hali njema ya kiroho, watu waliojitoa, watu wanaojituma, watu wanaomwabudu, watu ambao wako tayari kumsikiliza Mungu. Anahitaji watu ambao wako tayari kumsikiliza. Hali zetu za kiroho zikoje wapendwa? Kisa kimoja kikaeleza hivi, napoenda kumaliza kidogo. Anasema, sikiliza mtu wa Mungu, basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Haleluya. Bwana anawaambia pamoja na hali mbaya ya kiroho, bado Bwana yuko tayari kuwafufua, kuwapandisha katika makaburi, makaburi ya dhambi, wasimame, awaingize katika nchi yao. Haleluya jamani. Ujumbe wa pekee, pamoja na dhambi zako, pamoja na makosa, pamoja na hali yako mbaya ya kiroho, Yesu anaahidi bado anaweza kukuinua, kukuponya na kukuwezesha kuwa na hali njema. Swala ni kujitoa tu, yani maisha yako tu, upatane na Yesu. Yeye yuko tayari. Anahitaji watu walio tayari kupatana naye. Anahitaji watu walio tayari kupatanishwa. Anawahitaji. Washiriki wenzangu, katika maisha ya Ukristo tunahitaji kudumisha mahusiano na Mungu wetu. Tumshike sana, tutembee pamoja naye. Yeye pekee ndiye anaweza kutuosha na kutusafisha dhambi zetu. Lakini katika kitabu cha Isaya 1 fungu la 16 na 17 anasema wale 17, wale watakaotii watakula mema ya nini? Ya nchi. Lakini wale ambao hawatatii watakosa kula mema ya nchi. Wapendwa, kuna mema ya nchi. Haleluya. Kuna mema ya nchi. Na katika kitabu kile cha Yohana 14 na ile fungu la kwanza mpaka la 3 anaeleza Yesu anasema naenda kwa mbinguni kuandaa nini? Lakini ile neno anasema ili nilipo na ninyi muwepo. Kuna makao Yesu Bwana wetu ameahidi kabisa. Ni ahadi ya kwetu kwa wale wote watakao kuwa watii wa kutii neno lake. Sasa sikiliza mtu wa Mungu. Ni kaburi gani ambalo wewe umo? Ni kaburi gani ambalo wewe umo? Ni kaburi gani ambalo mimi nimo? Mtoa kisa mmoja akasema, siku moja watu wawili, sio watu wawili, walikuwa wote pamoja, ni hao ambao wanakunywa pombe, wamelewa na sasa wanarudi nyumbani. Ametokea upande huu, anaenda upande wa pili, na kulikuwa barabara ya rami na mvua imenyesha na mwezi nao ulikuwa umetoa mwanga wake. Huwa ukiangalia lami kwa mbali huwa unaona kama nini? Kama maji. Sasa na yeye alipoangalia akaona kama mto wa maji, lakini ni mto mwembamba ambao ana uwezo wa kuruka. Sasa ni mlevi, akaanza kukunja suruali yake, akakunja, akakunja, akajipanga vizuri ili aruke barabara upande wa pili, maana yeye haoni ni barabara ila ameona ni mto. Alipojirushwa kutokana na hali ya amekunywa pombe, nguvu hazipo, akajibamiza kwenye ile rami, barabara ya lami, akazimia. Akazimia. Na mvua ilikuwa inanyesha. Lakini basi Wasamaria wema wakapita, wakamuona, wakamchukua kupeleka hospitali. Wahudumu wakampokea vizuri, wakafanya haraka, fanya haraka, fanya haraka kwa ajili ya kumhudumia, maana ana hali mbaya. Hey, wanampeleka kwa daktari. Daktari anasema, hey, huyu amekufa, peleka mochwari. Huyu amefanya nini? Peleka wapi? Mochwari. Akabebwa, akapeleka mochwari. Sina sababu ya kuelezea mochwari ni nini, najua hapa mnafahamu wote. Akapelekwa chumba kinachotunza maiti, miili ya watu waliokufa. Wakaweka. Na ilikuwa ni jioni. Anasema sijui ilikuwaje humo ndani. Jamaa si akapata moyo ukadunda. Akainuka. Kumbuka humo ndani kuna miili mingi. Anaangalia, sijui alipapasa mama fulani hivi, sijui. Lakini pia kinachomshangaza, amelazwa kwenye, ni kama kwenye mbao hivi, na yeye amezoea kulala kwenye inchi ngapi? Sasa hebu muangalie hapo. Anahangaika, humu ni wapi? Anatafuta, anataka kujua yuko wapi. Yuko wapi? Fahamu zinapokuja, anaangalia akajikuta yuko kwenye katikati ya miili ya watu waliokufa. Hivi kama ni wewe ungefanyeje? Na mlango umefungwa. Halafu anaogopa kupiga kelele, maana akipiga kelele wanaweza yule jamaa anaweza maiti nayo imepiga kelele. Kuna hatari ya kumalizwa humo ndani. Sasa afanyeje? Unaona, unaweza kuna wakati fulani nadhani umewahi kukutana na jambo fulani ukaona usiku ni mrefu sana, si ndio? Kuna wakati fulani unaona usiku ni mrefu sana. Kama jino linakuuma, na sikio linauma. Si mnajua sikio linavyouma? Unaona kama usiku umekuwa mrefu sana. Unatamani kuche ili upate huduma. Ndiyo jamaa huyu naye yuko humo ndani katikati ya miili. Maiti ziko hapo, yuko katikati. Anatafuta msaada. Anatafuta msaada. Wewe uko katikati ya maiti gani? Uko katikati ya maiti gani?
Uko ndani ya mochwari gani? Anasema asubuhi ile saa 12 huwa ndege zinaanza kuimba, saa 11 hivi, saa 11 hivi, ndege zikaanza kusema sasa kumekucha. Sasa akaanza kupanga akilini mwake, sasa nifanyeje? Akasema watakapofungua tu mimi ni nini? Kwa hiyo akajipanga, akakunja suruali zake vizuri, mguu wa kulia na kushoto. Wakati akisikia, na bahati nzuri siku hiyo kulikuwa watu walikuwa wamewahi kuja, anasema watu walikuwa wamewahi kuja kwa ajili ya kuchukua mwili. Akasikia habari, akasikia vishindo hapo nje, akasema tayari. Na yeye akasogea sasa, amejipanga ili atoke, maana hakuna anayependa kuishi na kukaa katikati ya nini? Maiti. Dhambi ni maiti. Haleluya. Yaani inashangaza kuendelea kutenda dhambi wakati unajua hii dhambi sio rafiki na dhambi ni mbaya. Jipange mtu wa Mungu. Kunja suruali yako. Saa imefika ya kuondoka katikati ya dhambi. Anasema alivyokunja, walivyofungua tu, na yeye akafanya nini? Yaani hakusubiri waingie, akakutana nao mlangoni mbio, na wao wakakimbia wakasema maiti imefanya nini? Hakuna mtu ambaye anaweza kusimama. Mpendwa, jiokoe. Jiokoe. Ondoka katika dhambi hiyo, maana ni kaburi, kaburi la uchawi, kaburi la wizi, kaburi la uzinzi, kaburi la kiburi, kaburi la masengenyo. Ondoka humo, sio rafiki. Ondoka. Na unapoondoka kimbia. Na ilikuwa ndiyo ponepone yake, ilikuwa ni ponepone yake. Jiokoe. Na utaniuliza wale watu walifanyeje? Haya mambo yametokea mara nyingi. Wengine waliwekwa kwenye sanduku wakashangaa mtu anapumua. Lakini cha msingi ambacho nataka uelewe hapa ni hiki, kwamba dhambi ni nini? Inasababisha nini? Mauti. Kwa hiyo unapoitenda ile dhambi unajisababishia nini? Wewe mwenyewe mauti ya kiroho. Na Yesu alipokuja alikufa kifo gani? Alikufa hiki kifo ambacho watu tunakufa? Hey, washiriki, mbona mmenyamaza tena? Kitabu kilikuwepo pale wanavyoamini Waadventista kwenye ile misingi yetu ya imani 20 na ngapi? Soma neno la Mungu upate nini? Ameeleza. Yesu alikufa kifo gani? Alikufa kifo cha mauti ya nini? Bado naona kwaya wananiangalia tu. Wanasema mchungaji, hiyo kitu umeleta kingine kabisa. Hey, mnadhani alikufa hiki kifo? Mauti ya pili. Mauti ya pili ambaye anasema haina nguvu tena. Usiendelee kukaa katika dhambi. Dhambi ni hatari. Dhambi inakutenga, inatutenganisha na Mungu wetu. Tutoke katika makaburi ya dhambi. Unapoendelea kuiba, ujue uko kwenye kaburi la dhambi, ya kaburi la wizi. Fedha ya kanisa, zaka na sadaka, unaposhindwa kutoa, unapokataa kutoa, unaiba, uko kwenye kaburi la wizi. Lakini Bwana anataka kukutoa kwenye kaburi la wizi. Haleluya. Mungu ni mwema, nampenda. Yesu ana upendo. Ana upendo mkuu. Haijalishi ni dhambi kiasi gani ambayo umeitenda, anasema yuko tayari kututoa katika makaburi hayo.
Hata kama uko kwenye uzinzi, unazini, bado Yesu anasema hii ndio nimeona uko kwenye kaburi la uzinzi. Anasema anataka kutoa huko. Ndio Yesu anakuona, anaona uko kwenye kaburi la ugomvi, kiburi, lakini bado anasema anataka kutoa huko. Haleluya. Wapendwa, mchana wa leo wito wa Mungu ni kututoa katika hiyo dhambi. Lakini huwa ninapenda kuuliza swali moja. Ninaomba wanakambi, hebu tushirikiane kidogo. Mnadhani leo ni dhambi gani ndani ya kanisa ambayo inaonekana kuwa na wateja wengi? Karibuni. Kanisa la Makabe na kanisa gani ile pastor? Karibuni. Mnadhani ni dhambi gani kwenye ile kanisa lenu la Makabe, kanisa lenu la Kanani, kanisa lenu la Goba, kanisa lenu lile kule, kanisa ile la Makabe? Unadhani dhambi gani ambayo leo inasumbua ndani ya kanisa? Naam? Naam? Anasema uzinzi. Uzinzi na masengenyo. Sawa. Ninachosema ni hiki kwamba dhambi zipo, watu wanafanya dhambi ndani ya kanisa. Lakini kuna dhambi ambayo wengi sana. Kwa mfano nichukue, nianze kukupa picha kidogo kwamba ukichukua watu 100 ukawaleta hapa, yani ukawaleta hapa watu 100. Katika hawa watu 100 utawakuta wazinzi pengine ni 10. 90 sio wazinzi. 10. Lakini pia hao hao 100 ukiwaleta wasengenyaji, unaweza ukakuta wasengenyaji 15, 85 wako vizuri. Hapo sio ushindi jamani? Si ushindi? Hey. Yaani hapo unawashiriki walio na nguvu, walio na hofu na Mungu, kama wako 85 au wako 90. Lakini nataka nikwambie dhambi ambayo inaongoza ni wizi wa zaka na sadaka. Walete watu 100 hapa. Waazini mnajua vizuri, waazini wa makanisa mnajua. Kanisa lina watu 200, lakini wanaotoa zaka na sadaka, ibada, maana ile zaka na sadaka ni ibada tunaomwabudu Mungu wetu kwa njia ya zaka na sadaka. Unawashiriki 100, wanaoleta zaka, wanaorudisha zaka na sadaka ni watu 30 au 40. Washiriki, punga mkono. Hamjawahi kuiona hiyo? Ipo. Washiriki 300, lakini wanaorudisha zaka na sadaka, wanaofanya ibada ya matoleo kwa Mungu wetu wa mbinguni, wanaokuja kumwabudu kwa njia ya matoleo, katika watu wa 100 unakuta ni watu 40 au 30. Wengine wapo ndani ya kanisa wanafaidi mibaraka ya Mwenyezi Mungu, lakini wao bado wanaendelea kwenye kaburi la wizi wa zaka na nini. Mungu atusaidie sana. Sikatai kwamba dhambi nyingine zipo, ila mimi kwa utafiti wangu nimejaribu kufuatilia nikakuta dhambi ambayo sasa ni hatari ndani ya kanisa ni kutomtambua Mungu kuwa ndiye muumba mbingu na nchi, ndiye mkombozi, ndiye mumiliki wa vitu vyote. Dhambi ya kutomtanguliza Mungu katika maisha yetu. Tumebadilika, badala ya kumfanya Mungu awe mumiliki, sisi tubakie kuwa mawakili. Tumebadilisha lile neno, tumekuwa sisi wamiliki na Mungu tukamfanya kuwa wakili. Dhambi.
Hiyo ni hatari sana ndani ya kanisa. Na wapendwa, lakini habari njema ni hii. Bado Yesu hajakukatia tamaa. Haleluya. Bado Yesu hajanikatia tamaa. Pamoja na hayo yote, anasema nikiwa tayari kuja kwake, nikaungama dhambi hii, nikaacha dhambi hii, nikasema Yesu nimeacha dhambi, yuko tayari kunipokea. Haleluya. Yuko tayari kuniponya, na anasema ataniosha kwa damu yake, atanisafisha, nami nitaonekana kana kwamba sikutenda hiyo dhambi. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Mchana wa leo tunapoenda kumalizia somo letu, ninaomba tuangalie haya machache tunapomalizia hapa. Anasema Ezekiel hiyo hiyo, tumalizie fungu la 13. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Fungu la 14. Nami nitatia roho yangu ndani yenu. Haleluya. Mungu anataka kutia roho yake ndani yetu kama tutakubali kuungama na kutubu dhambi zetu. Kama tutakubali kusema Yesu tusaidie sasa, tunatoka na tunaondokana na machafu haya ambazo ni dhambi zinazotutenganisha na yeye. Tukiamua mchana wa leo, ukitamka mchana wa leo, Yesu yuko tayari kukuhudumia. Yesu yuko tayari kukusamehe. Anasema nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesamehe hayo na kuyatimiza, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Neno Bwana wa majeshi nimeliongeza, ila pale anasema asema Bwana, Bwana wa majeshi, na ni kweli ni Bwana wa majeshi. Ahadi yake iko wazi kwamba kama tutaamua leo kuyatoa maisha yetu kwake, atatusamehe kabisa dhambi zetu. Haleluya. Wangapi wanataka kusamehewa na Yesu dhambi zao? Kama ndio kusudi lako, naomba usimame pamoja nami. Mungu anahitaji kutusamehe kama tukitambua dhambi zetu. Shida nyingine ni kutoitambua dhambi. Ukijua kwamba ni dhambi, Bwana akanena nawe na Roho Mtakatifu akakuonyesha kwamba hii ni dhambi, usiendelee. Ndugu yangu, kimbia, achana na hiyo, mkimbilie Yesu. Na yuko tayari kukupokea, yuko tayari atakusamehe. Wapendwa, napenda nitoe wito, naomba unisikilize mahali hapa. Wakati kwaya ikiendelea kujipanga, karibuni sana. Bwana wabariki sana kwaya. Ikiwa mchana wa leo unataka kufanya agano upya na Mungu wako, umekaa kwenye haya makambi haya wiki zima, umejifunza kitu, umegundua kitu, umeelewa kitu, na sasa unahitaji kufanya agano upya na Mungu wako ili kuanza safari ya mwaka mwingine. Kama umegundua kitu hicho na unahitaji kufanya agano, nitaomba utembee uje hapa mbele. Na wachungaji wetu, viongozi wetu kiongozi wetu wa union pamoja na kiongozi wetu wa conference hii watatupatia ombi la kutuweka wakfu mikononi mwa Bwana. Ikiwa unahitaji kufanya magano upya na Mungu, naomba utembee usogee hapa mbele. Njoo hapa mbele. Njoo hapa. Asante mama, tembea. Barikiwe sana. Nahitaji kufanya agano upya na Mungu wangu wa mbinguni. Kama ni kusudi lako, tembea uje hapa mbele. Asante sana mama, barikiwe sana. Tembea uje. Njoo. Ni saa ya kufanya agano na Mungu wetu. Tunahitaji tufanye agano na Mungu wetu wa mbinguni ili tutembee mwaka tunaoanza tukiwa na matumaini ya kwamba Bwana ametusamehe uovu wetu na sasa yuko pamoja nasi na atutumie kwa ajili ya kazi yake. Bwana akubariki unapokuja. Tunahitaji kufanya agano na Mungu wetu. Mungu atusaidie. Tembea, njoo. Unapoendelea kufikiria na kuwaza, Bwana anakuhitaji. Bwana ananihitaji. Njoo. Tunapoenda kwenye maombi, Mungu atusaidie. Bwana wasaidie wote mliokuja na wale ambao mko huko, Mungu awasaidie. Lakini niulize swali, kama kuna mtu ambaye Yeye ni mara yake ya kwanza kuhudhuria katika kambi hili. Ni rafiki yetu, ni jirani yetu, na anahitaji kujitoa na kuwa pamoja nasi kujiunga na kanisa lake. Mungu wetu wa mbinguni, kama yuko mahali hapa, naomba unyoshe mkono. Nahitaji kujitoa na kujiunga na kanisa la Mungu. Nyosha mkono mahali ulipo. Kama yupo mtu wa namna hiyo. Je, tunaye? Yupo mahali? Yuko mahali? Na kama yupo basi anaweza kutembea, maana mimi sioni vizuri huku. Kama yupo anaweza kutembea kuungana na watu wa Mungu hapa mbele tunapoenda kuomba. Lakini kabla hatujaomba, wito mwingine, natoa wito huu. Kama uko miongoni mwetu katika ibada ya siku ya leo na hujabatizwa ubatizo wa maji mengi, ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji, na unatamani ya kwamba na wewe siku moja ubatizwe kwa ubatizo aliobatizwa Yesu Kristo kama kielelezo, akituonyesha kielelezo, na wewe unatamani kwamba na wewe ubatizwe siku moja, naomba unyoshe mkono mahali ulipo. Hujabatizwa lakini unatamani ubatizwe, nyosha mkono mahali ulipo. Nyosha mkono kama upo. Uko mahali. Tembea, njoo mama. Tembea. Njoo. Bwana akubariki. Kama yuko na mwingine, tembea uje hapa mbele. Wanapoenda kuomba wakuweke mikononi mwa Bwana. Kama yuko na mwingine, tembea njoo. Usiogope. Unahitaji kubatizwa. Kwamba nahitaji kubatizwa na mimi katika ule ubatizo wa kuzamisha majini aliyobatizwa Bwana wangu Yesu Kristo, kakionyesha kielelezo kwangu mimi niliye mzambi ya kwamba ninapompokea nahitaji kuzamishwa ndani ya maji mengi. Bwana wabariki sana. Kama kuna mwingine tena? Kama yupo mtu basi tembea, maana tunaenda kuomba. Tunaenda kuomba. Karibu. Karibu, tembea. Bwana akubariki sana. Mungu akutie nguvu. Mungu akubariki. Kama yuko mwingine tembea, njoo. Bwana akubariki. Bwana akutie nguvu. Njoo. Njoo tu. Bwana akubariki. Kama yuko na mwingine basi kabla hatujaenda kuomba, niombe utembee uje. Asante. Bwana akubariki sana. Kama yuko mwingine tena mahali fulani hivi, njoo. Ungana na jeshi la Bwana, ungana na watu wa Mungu ambao wamejitoa. Njoo ungane nasi. Njoo, Bwana akubariki sana. Tembea, asante. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Njoo tembea. Njoo ungane pamoja na jeshi hili la Bwana ambao wamejitoa. Na wachungaji wetu wataenda kutuombea. Njoo, kuna mwingine tena mahali popote kabla hatujaenda kuomba. Na kwa sababu hiyo pengine bado unaendelea kujihoji ndani ya moyo wako. Ni vyema kujihoji, sawa. Lakini hata kama tutakuwa tuna wakati ombi likiendelea, bado unaweza ukatembea ukaja mbele. Bado unaweza ukatembea ukaja mbele. Bwana akusaidie sana unapotembea, unapofanya maamuzi. Maamuzi hayo ni bora zaidi. Najua umesimama katikati ya mauti na uzima, na Bwana anahitaji uchague moja, uzima au mauti. Lakini Bwana anatamani uchague uzima. Haleluya. Bwana akubariki sana. Basi nimkaribishe kiongozi wetu, askofu wetu wa jimbo hili la, na baada ya ataomba ombi la kutukabidhi mikononi mwa Bwana, lakini pia askofu wetu wa jimbo la kusini mwa Tanzania naye atatupatia ombi. Yeye atamalizia kuweka mkutano huu mikononi mwa Bwana.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunaleta shukrani za pekee sana Bwana masaa haya mazuri. Tunashukuru umekuwa pamoja nasi katika kambi hili. Mtumishi wako amenena kwa wiki nzima, na siku ya leo tena tumeisikia sauti yako. Sisi tu wanyonge na wadhaifu, Tunafanana na mifupa mikavu tena iliyokauka muda mrefu. Hakuna matumaini yoyote. Hata Ezekieli alipoonyeshwa katika bonde hilo hakuwa na majibu kwamba mifupa hiyo inaweza kuwa hai tena. Lakini Bwana, wewe ni mwenye uwezo, kwako yote yanawezekana. Hata aliyetanga mbali bado narudisha uhai katika maisha ya kiroho. Kama tulivyosimama, tunaomba Bwana utupokee. Tunapoanza upya maisha yetu, basi tukutazame wewe ambaye ni mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Tubariki watu wako tuliokuja mbele hapa, waliosimama, uweze kuwa pamoja nasi. Na hata hao waliokuja wakiwa tayari kwa ajili ya ubatizo, Bwana tunaomba uwapiganie. Wametangaza vita pamoja na shetani, lakini ushindi ni hakika. Watie nguvu mpaka watakapotoka katika maji, wawe tayari kwa ajili ya ufalme wako. Tubariki katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Baba mwenye nguvu, mfalme wa milele, leo tena umenena nasi kupitia mtumishi wako, na tumetafakari na kuona sura na hali ya kiroho ya Israel ndiyo sura ya watu wako leo, mifupa iliyokauka. Lakini tunashukuru ya kwamba neno lako limetuambia bado kuna matumaini, ya kwamba utaagiza nyama, mishipa pamoja na ngozi, tena utapuliza pumzi ya uhai ndani na binadamu atasimama. Tunaomba utufanyie muujiza huo katika kambi hili. Tumekuwa wakavu kwa mambo mengi. Mhubiri ametukumbusha hata kwa zaka na sadaka, kwa masengenyo, maisha mabovu ya familia, mahusiano mabaya. Ewe Mwenyezi Mungu, ninaungana na mtumishi wako kuomba rehema. Tusamehe Mungu wetu, tuhurumie na watu wako waliosimama mbele hapa kwa ahadi ya ubatizo na kwa kujitoa upya kupata nguvu. Ninaomba ya kwamba sisi peke yetu hatuwezi. Tunaomba Roho wako ndani yetu atuwezeshe. Neno lako lililo na lifananalo na upanga ukatao kuwili, likatekate ndani ya nafsi zetu, liuwe viburi vyetu na kila aina ya dhambi. Baada ya makambi haya tutembee katika upya wa uzima. Mungu wabariki wahudumu wote waliohudumia kambi hili. Bariki uongozi wa conference uliowatuma hapa, wakiongozwa na kiongozi wetu Pasa Mungwabi. Bariki mchungaji wetu wa mtaa huu na familia yake. Bariki kwaya zote zilizohudumia kambi hili. Bariki kamati zote zilizofanikisha kambi hili. Bariki mshiriki mmoja mmoja. Twaanza safari ndefu ya mwaka mzima, twajiweka wakifu kwako Baba, kama ulivyosema ya kwamba utatangaza baraka kwa Israeli. Naomba wana Makoka, Bwana Makabe, mtaa huu, sehemu ya mtaa wa Makabe, makanisa haya mawili, Bwana uwabarikie na kuwalinda. Bwana uangazie nuru ya uso wako na kuwafadhili. Bwana uwainulie uso wako na kuwapa amani tangu leo na hata siku zote za kusafiri kwao. Tena tunapojiweka wakifu hivi katikati ya ulimwengu wa siku za mwisho, kukiwa na maradhi mabaya kona zote za ulimwengu, Bwana, kwa njia ya kambi hili la Makabe twajiweka mikononi mwako. Ukawe na watu wako, ukawalinde majumbani, ukawalinde kazini. Tembea nasi tangu sasa. Sikia maombi tuliyoyaomba mimi na mtumishi wako, na maombi yanayoombwa moyoni ya watu wako, na wimbo utakaoendelea baada ya hubiri hili ukaubariki. Kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, amen. Amen.